Inachofanya TWITTER ni kuweka onyo chini ya ujumbe unaotilia shaka ukweli wake. Halafu inaweka kiungo kinachompeleka mtumiaji katika ukurasa wake maalumu au chanzo cha nje kinachoaminika kupata taarifa za kweli juu ya mada hiyo. Miongoni mwa wanasiasa waliowekewa onyo katika taarifa zao ni Rais wa Marekani Donald Trump kufuatia twiti yake iliyorekebishwa inayopinga upigaji kura wa njia ya posta akisema ni mfumo wa udanganyifu. Trump alikasirishwa sana na hatua hiyo ya TWITTER na aliwajibu kwa kuandika katika mtandao huo huo kwamba TWITTER sasa inaingilia uchaguzi wa rais wa 2020 kwa kudai taarifa yake hiyo ni ya uongo. Hali kadhalika, Trump aliamua kuiadhibu mitandao ya kijamii kwa kusaini amri ambayo itaiondolea ulinzi wa kuweza kusema chochote katika mitandao ya kijamii bila ya kufunguliwa mashtaka. Trump ameutetea uamuzi wake kwa kusema kwamba hatua iliyochukuliwa na TWITTER ya kuhakiki taarifa zinazoandikwa na watumiaji wake kwenye jukwaa hilo ni ya kiuhariri, ambayo inalingana sana na wanaharakati wa kisiasa. Na kwa maana hiyo mitandao ya kijamii haina tena kinga dhidi ya kufunguliwa mashtaka kwa kile kinachowekwa katika majukwaa yao.
The choices that TWITTER makes when it chooses to suppress, edit, blacklist, shadow ban are editorial decisions.
Maamuzi inayochukua TWITTER wakati inapokandamiza taarifa na kuweka marufuku ni ya kiuhariri. Inapofanya hivyo, TWITTER haliwi tena jukwaa la umma bali linageuka kuwa jukwaa la kiuhariri lenye msimamo.
Editorial decisions. Those moments, TWITTER ceases to be a public platform and they become an editor with a viewpoint.
Lakini Trump sio kiongozi pekee ambaye taarifa zake zimekosolewa na TWITTER. Jarida la New York Times limeripoti kwamba msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China alikosolewa moja ya taarifa zake kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Steve Del Bianco, rais wa Net Choice, kikundi cha wafanyabiashara ambacho miongoni mwa wanachama wake ni pamoja na TWITTER, Facebook na Google, amesema amri hiyo ya rais haitokandamiza tu uhuru wa kujieleza mitandaoni, bali pia inaweza kuja kuwaathiri wafuasi wa siasa za kihafidhina wa chama cha Trump cha Republican.
And I hope that this latest idea, this executive order, is going to really just become a talk piece.
Natumai agizo hili litabaki kama wazo la kujadiliwa na halitotekelezwa kivitendo, kwa vile litakandamiza uhuru wa kujieleza na kudhoofisha uwezo wa wahafidhina na chama cha rais mwenyewe kufikia wapiga kura kupitia mitandao ya kijamii.
It's not necessarily that it action, since it would undermine free expression, undermine the ability of conservatives and the president's own party to reach voters across the political spectrum on broad-based social media platforms.
Trump mwenyewe amekiri kwamba mitandao ya kijamii ni njia pekee inayompa fursa kuwafikia raia wa Marekani bila kizingiti cha vyombo vya habari. Pale alipoulizwa na mwandishi mmoja wa habari kama haipendi mitandao ya kijamii, kwa nini hafuti akaunti zake?
There's nothing I'd rather do than get rid of my whole TWITTER account.
Hakuna kitu ambacho ningependa kukifanya zaidi ya kuifuta akaunti yangu ya TWITTER, lakini inanipa fursa ya kuwafikia watu milioni 186 unapojumuisha akaunti zangu zote tofauti ikiwa ni pamoja na Facebook na Instagram.
When you add up all the different accounts and add Facebook and Instagram, it's a lot of people. And more than the media companies have, frankly, a lot.
Hao ni watu wengi sana.
Add Facebook and Instagram, it's a lot of people.
Je, mitandao mingine ya kijamii itafuata nyayo za TWITTER? Hapana, mitandao mingine ya kijamii kwa sasa haitarajiwi kuchukua hatua kama ya TWITTER kuweka onyo kwa watumiaji wake juu ya taarifa zinazotiliwa shaka ukweli wake. Akizungumza na kituo cha televisheni cha Marekani Fox News, mkurugenzi mtendaji wa Facebook Mark Zuckerberg, ambaye pia anamiliki Instagram na WhatsApp, aliukosoa uamuzi huo wa TWITTER na kusema kwamba mitandao ya kijamii haipaswi kuwa wasimamiaji wa ukweli kwa kila kinachojadiliwa mitandaoni.
Well, I mean, we're different companies, but I think we've been pretty clear on what I think the right approach is, which is that I don't think that Facebook or internet platforms in general should be arbiters of truth.
Unajua, sisi ni kampuni tofauti, lakini tumekuwa wazi juu ya kile tunachodhani kuwa ni mbinu sahihi. Sidhani kwamba Facebook au mtandao mwingine wowote unapaswa kuwa msimamizi au msuluhishi wa ukweli. Nadhani kufanya hivyo ni kujiweka katika nafasi yenye hatari, kuamua kipi ni kweli na kipi sio kweli.
That's a dangerous line to stand down for in terms of deciding what is what is true and what isn't.
Na nadhani hotuba ya kisiasa ni sehemu nyeti sana ya demokrasia, na watu wanapaswa kuwa na uwezo wa kuona kile wanasiasa wanachosema.
And I think political speech is one of the most sensitive parts in democracy, and people should be able to see what politicians say.